Viongozi wa vyama vya ushirika wameonywa kutotumia vibaya mali za ushirika kwa kujinufaisha wao wenyewe, kwani kinyume na hapo watachukuliwa hatua, kwa kuwa serikali haipo tayari kuona ushirika unaendelea kuhujumiwa hapa nchini. Onyo hilo limetolewa na mwenyekiti wa tume ya ushirika Dr. Titus Kamani akiwa ziarani huko mkoani Tabora, kama tunavyoelezwa na Juma Kapipi.
Mwenyekiti wa tume ya ushirika nchini Dr. Titus Kamani amekitembelea chama kikuu cha ushirika WETCU na kufanya mazungumzo ya kikao cha ndani na wajumbe wa bodi ya chama hicho pamoja na watendaji. Dr. Kamani ametoa msimamo huo wa serikali huku akiendelea kusisitiza lengo la ushirika nchini ni kumnufaisha mkulima na si kumkandamiza.
Wana ushirika sasa sio mali ya kuchezea. Mali ya ushirika ni mali ya wakulima, mali ya wanachama waliojinyima. Haiwezi serikali ikaachia wajanja wachache kujitajirisha na mali ya wakulima. Fursa za vyama hivi ni kubwa sana.
Dkt. Kamani pamoja na kugusia masuala mengine mtambuka yaliyosababisha serikali kukigawa chama kikuu cha ushirika WETCU na kuzaliwa chama kingine cha Mirambo kutoka ndani ya WETCU, ametishia kwa kutaka kuivunja bodi endapo itashindwa kusimamia chama hicho cha WETCU.
Katika umoja wenu Kuvunja bodi, chama kikubwa chenye historia kama hiki, unapovunja bodi unaleta hofu na mashaka kwa wakulima, unaleta mtetemo hata wa kisiasa. Tunataka bodi mfanye wajibu wenu, mwenyekiti.
Ndio kitu muhimu, ndio priority namba moja ya kiongozi na mtendaji wa chama cha ushirika. Tukiwa waaminifu na ambao kweli tutajitoa kufanya kazi kwa mioyo yetu ya dhati, tunafanya.
Aidha, katika siku za hivi karibuni serikali imekuwa ikivifanyia uangalizi wa karibu vyama vya ushirika nchini na kubaini baadhi ya viongozi wa ushirika kutumia vibaya nafasi zao, ambapo tayari wengine baadhi yao wamekwisha chukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani na wengine kupatiwa adhabu za kutumikia vifungo jela. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.